Ninakusalimu. Napenda nikupatie shauri kidogo kwa ajili ya mambo matatu ambayo ni ya muhimu sana kwako kuyajua. Kitu cha kwanza, mjue Mungu sana maishani mwako. Mjue Mungu sana. Kitu cha pili, mjue mtu sana. Alafu kitu cha tatu, jijue mwenyewe sana. Acha nirudie. Mjue Mungu sana, mjue mtu sana na ujijue mwenyewe sana. Hii ni video mpya ambayo nimekuletea, ambao mna ushauri ambao utakusaidia. Kwa nini lazima umjue Mungu sana? Kwa sababu Mungu ni mwema. Anavyoona yeye ni tofauti na jinsi wanadamu wanavyoona. Kuna wakati wanadamu wanaweza wakakuona wewe hufai, wewe ni maskini, lakini Mungu hakuoni namna hiyo. Mungu anakuona unafaa, anakuona wewe ni mtajiri. Kuna wakati wanadamu wanaweza wakasema vitu vibaya kwa ajili yako, lakini kama ukimjua Mungu sana, utajua kwamba Mungu anayoyasema ni tofauti na hiyo watu wanasema kwa ajili yangu. Mungu huondoa mtu kwenye mavumbi na kumpandisha juu. Mungu. Huyu Mungu naye kutangazia ni mzuri. Fasi watu wanasema no, yeye akifika anasema yes. Fasi watu wanasema utakufa, yeye akifika anasema utaishi. Fasi watu wanasema kwamba wewe huwezi fanya kitu, yeye akifika anasema wewe utakuwa shujaa na utafanya vitu vikubwa. Na ndio maana lazima mjue Mungu sana. Kwa nini umjue mtu sana? Mtu lazima umjue kwa sababu mtu huyu, mtu aliyeumbwa, huyu mtu mwanadamu huwa anageuka kila wakati. Asubuhi anaweza kukupenda, jioni anakuchukia. Anaweza kuwa asubuhi rafiki yako na jioni akawa adui. Na anaweza kuwa adui asubuhi na jioni akawa rafiki. Mtu. Na ndio maana usiwe na shida na mtu. Hata kama unaweza ukapata shida na ukuona mtu kukusaidia, lakini kama ulimjua Mungu sana, utakuwa na imani kwamba Mungu alikuona, Mungu alikutetea, Mungu alikushughulikia. Achana na watu. Na nikushauri usiache kufanya kitu kenye unaona kwamba kitakusaidia katika maisha kwa sababu ya kuogopa watu watakucheka. Kama unataka na kitu, kama una kitu ambacho unajisikia ungefanya, ujiulize mambo mawili. Je, kile kitu ambacho unataka kukifanya ni mapenzi ya Mungu ama hapana? Kama unajua ni mapenzi ya Mungu, fanya. Usiangalie watu watakucheka. Maana wanadamu kazi yao ni kucheka tu. Hata ufanye kitu kizuri anaweza akakucheka tu. Na jambo la pili, ujiulize kwamba hiki kitu ambacho nataka kufanya kitanisaidia mimi maishani. Kama unaona kile kitu ni mapenzi ya Mungu, na kama unaona pili kwamba kile kitu kitakusaidia wewe, haijalishi watu waseme nini juu yako, wakucheke, watangaze, wadharau, fanya. Usiache kufanya kitu kwa sababu watu watakucheka. Hapana. Na jambo la tatu, nilisema ujijue mwenyewe. Lazima ujijue vizuri. Watu wanaweza kusema mambo mengi kwa ajili yako, wakakuandika, wakatangaza, wakasambaza habari, lakini ndani yako unajijuaje? Yale wanaosema kwa ajili yako ndio yale ambayo yaliyo moyoni mwako au hapana? Kama ukijijua namna hii, huwezi kuhangaika. Hata watu waseme, utajua mimi najua moyo wangu na uhakika na maisha yangu mwenyewe. Tena katika kujijua mwenyewe lazima uangalie nguvu yako iko upande gani na udhaifu wako uko upande gani. Ujijue. Ukijijua vizuri itakusaidia. Kwa hiyo mpendo unanisikia, sambaza video hii kwa wengine ambao wakati mwingine huwa wanakosa amani. Kuna watu ambao wanakosa raha kwa sababu tu watu waliwasema, kwa sababu tu mtu alikosa kumsaidia wakati wa shida. Ni kutokumjua Mungu, ni kutokumjua mtu na kutokujijua mwenyewe. Basi sambaza video hii kwa wengine, utakuwa umeponya nafsi ya mtu mmoja ambaye labda alikuwa ameanza kata tamaa. Kupitia video hii utakuwa umemsaidia. Mungu awabariki.